Naam, shukran za dhati kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tuendelee kukupasha yanayojiri. Serikali za kaunti zimetakiwa kuzingatia mifumo ya kidijitali ya ukusanyaji ushuru ili kuzuia wizi na hasara. Kwa ripoti yake ya hivi punde, tume ya ugavi wa mapato inasema iwapo serikali za kaunti zitakuwa na mifumo ya kidijitali na kulainisha sheria kuhusu njia za kutoza ushuru, zinaweza kukusanya shilingi bilioni 216 kwa mwaka badala ya shilingi bilioni 35 zinazokusanywa hivi sasa.
Ripoti hiyo iliyozinduliwa Jumanne na tume ya ugavi wa mapato inahimiza magavana wote 47 kuanzisha mifumo ya kidijitali ya ukusanyaji ushuru. Kulingana na tume hiyo, kuanzishwa kwa mifumo ya kidijitali kutazuia wizi wa fedha za ushuru na wakati huo huo kuweka rekodi sahihi juu ya ushuru uliokusanywa na wale waliolipa ushuru huo.
To date, they are collecting about 33 billion, which is way short of what they could potentially collect. We also know that even in their best estimates, counties estimate to collect a maximum of 60 billion. So we believe this is very important in the next cycle of our devolution.
And one thing that I want to commit on behalf of my 47 colleagues is that we are going to follow through the revenue sources, especially on areas of mining, issues around outdoor advertisement, and more importantly, we are going to focus on automating our operations on matters revenue collection.
Nearly can say 80% of the counties have automated systems, but we last year, Treasury, CRA, and the ministry, we did a study and we were now analyzing each of those revenue automation systems, and we have recommended in the report, which I think is nearly ready, that there are certain counties that have very good revenue systems, and we are encouraging in the report, we have encouraged the counties to see if they can adopt that.
Tume hiyo inakadiria kwamba serikali za kaunti zinaweza kukusanya hadi shilingi bilioni 216 kwa mwaka kutoka bilioni 35 zinazokusanywa wakati huu. Hatua hii itakuwa na manufaa makubwa hususan wakati huu ambapo Kenya inakabiliwa na hali ngumu kiuchumi kufuatia janga la ugonjwa wa COVID-19, ukame wa muda mrefu na pia kipindi kirefu cha kampeni za uchaguzi.
We know that the county is going through difficult times. We are repaying debt, which is leaving some very limited fiscal headroom to increase the equitable shares to both levels of government. So going forward, counties have the opportunity now to look within to finance both their recurrent and developmental needs, and particularly the urban counties. They have so much potential, but we have seen that they are actually only tinkering at the margins.
Ili kuwamotisha walipa ushuru, serikali za kaunti zinahimizwa pia kutoa vishawishi. Spika wa bunge la Seneti Amason Kingi akiahidi kushawishi bunge hilo kupitisha mfumo wa kisheria ambao utahalalisha vitengo 9 vya ziada vya ukusanyaji ushuru.
Is that the Senate will play its due role to ensure all needed legislations by counties in exercising powers under Article 299, 209 and 210 of the Constitution to impose, vary or waive taxes, fees, levies and other charges will be enacted.
John Jacob Kuria, Darubini.